Wakati huu tena tutaenda kusikiliza ushuhuda. Najua Mungu ametupa neema, kila mwaka tunakutana na baba yetu au wazazi wetu wa kiroho kwa ajili ya mafunzo. Kama una ushuhuda ya mwaka iliyopita, mwaka jana Mungu ametenda kwa ajili ya mkongamano kama hili, unaweza ukasogea hapa wakati tunasoma neno la Mungu. Tuambie kile ambacho ulijifunza na kile kilichotoka kwenye moyo wa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kila aliyekuwa na Bwana ana ushuhuda. Una ushuhuda Mungu ametenda au una ushuhuda yote? Na leo ni siku ya vijana, kwa hiyo kuna kitu Mungu ametenda juu ya maisha yako jana au siku zilizopita. Nasoma neno la Mungu wakati praise team wataendelea kusifu. Tutasogea hapa, tutatuambia kile ambacho Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Vijana, Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, nitakusomea neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 75 mstari wa kwanza. Nitasoma mstari mmoja tu wakati una ushuhuda. Usikae na ushuhuda. Kuna jambo Mungu ametenda. Umechukua yale mafundisho au kuna kitu ambacho Mungu ametenda, ulikuwa hujaolewa, umeolewa, au kuna jambo ambalo Mungu amefanya. Usikae na ushuhuda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku wa mama, juzi wa mama walikuwa wametoa ushuhuda kwa ajili ya kongamano wanapokutana, kuna kitu Mungu ametenda. Hata kwako kuna kitu Mungu ametenda. Mwambie jirani kuna kitu Mungu ametenda kwa jina la Yesu.
Kitu Mungu ametenda kwa jina la Yesu.
Nasoma neno la Mungu wakati praise team tunasifu hiyo hiyo wimbo Mungu ametenda. Tutasoma neno la Mungu katika Zaburi ya 75 mstari wa kwanza. Ngapi wanamwamini Mungu katika madhabahu? Tusome wote, chukua Biblia. Neno la Mungu linasema kwamba E Mungu, tutakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu wasimulia matendo yako ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, tunamshukuru, tunamshukuru kwa sababu yeye jina lake liko karibu. Kuna kitu, kuna jambo ambalo unalo Mungu ametenda. Tusogee hapa utuambie. Manake una ushuhuda kumfisha kijana mwenzako. Ya, karibu praise team, karibu tumsifu Mungu.
Kwa majina naitwa Nicole Samuel.
Ndio.
Nimetokea Bunju.
Ndio.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwangu. Ni kitu kikubwa sana. Sorry, can I speak in English? Nachanganya. Okay, for the past month, yani kuanzia mwezi ule uliopita, nilikuwa nimepata changamoto kubwa sana. Yani kwa kipindi cha mwezi mzima mamangu alikuwa anaumwa sana sana sana. Yani ilifika kipindi mpaka nilikuwa nahisi nampoteza mamangu kabisa. Lakini nimemwona Mungu ametenda vitu vikubwa ambavyo mimi mwenyewe sikutegemea. Na katika kuumwa kwake alikuwa anaumwa, yani mara anaumwa anarudi tena hivyo, yani haeleweki, mara amepona akiamka kesho anaumwa. Kwa hiyo nilikuwa nahisi zile hali mpaka kuna dakika za mwisho nikawa nahisi kabisa mamangu, yani nalala usiku namwangalia kama vile bado anaendelea kupumua au kama amekufa au something like that. Kwa hiyo nilikuwa na mstari mmoja wa Biblia ambao nilikuwa nautegemea katika maombi ambao ni Zaburi ya 91.
Ndio.
Namshukuru Apostle Malenga kwa Biblia yangu, maana ndio imenipa nguvu sana. Kwa hiyo nilikuwa naushikilia ule mstari namwambia Mungu nakutumaini, nakutumaini, nakutumaini.
Ndio.
Na
Baada ya hapo tuambie
baada ya hapo namshukuru Mungu, yani kuanzia last week hali ya mamangu imebadilika, amepona. Yani right now namuona mamangu amerudi, nguvu yake imerudi, na anafurahi, anacheka, yani hana tena ile hali ya kwamba sijui mauti sijui nini, yani amepona. Namshukuru sana Mungu.
makofi kwa ajili ya mtumishi.
Kwa majina naitwa Elia Athumani, natokea Mbezi na natokea Mwenge, Jitoru ya Mwenge, Kijitonyama.
Ushuhuda wangu kwenu nyinyi nataka niseme kwamba kweli Mungu si, yani Mungu hafanani na chochote, kwa sababu Mungu yeye anatenda, tena anatenda kwa zaidi ya vile anavyotenda mwanadamu.
Ndio.
Ilikuwa sikumbuki ni tarehe ngapi, lakini ilikuwa ni kuna mkutano wa Injili pale Mwenge wa nani Kawe, ule mkutano wa Injili. Siku ile asubuhi nilipoamka nilikaa mwenyewe kitandani, nilimwomba Mungu, nikasema Mungu, unajua wengi ambao wanatamani kwenda kama mimi ninavyotamani, lakini kati yao wengine pengine wasifike. Ila naomba Mungu, naomba unibariki katika jina la Yesu Kristo, nipe nguvu nifike na nikavune kama vile nilivyokusudia kwenda, lengo langu kwenda kuvuna.
Baada ya hapo Mungu
Baada ya hapo nilipofika, kweli Mungu alinipa nguvu, ushuhuda wangu kwamba aliniamsha salama na afya njema, lakini pia nilifika na nilivuna kama vile nilivyotarajia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes.
Asante sana Elia, makofi. Karibu dada Angel.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angel Gombe. Nimekuja hapa mbele yenu kuambia namshukuru Mungu kwa sababu sijawahi kufika madhabahu hii kuongea ushuhuda wangu, ila ile hofu kusema, lakini leo nikasema kwa vile ni vijana bora niongee.
Yeah.
Kila kijana akitoka hapa. Mimi naitwa kama nilivyowaambia, naitwa Angel. Sikusoma, nimeishia darasa la 7. Lakini katika kupitia darasa la 7 ni mzaliwa wa Kigoma.
Ndio.
Ila nilivyokuwa Kigoma nimekaa sana Kigoma, nikamwambia mama, kwa sababu sina baba toka 91. Nikamwambia mama, mimi naingia Dar es Salaam kufanya kazi. Sikusoma lakini naenda kutafuta kazi. Kweli mama kaniambia nenda mwanangu. Nikaja mpaka hapa Dar es Salaam, nikafikia Mbezi, hapa Mbezi Mtoni kwa ndugu zangu, wakanitafutia kazi Masaki. Nikaanza kufanya kazi Masaki. Ila nikasema Mungu naomba unisaidie ninapofanya kazi, kwa sababu kwenye kazi hizi za tunazozifanya za ndani kuna vitu vingi sana unapambana navyo. Nikamwambia Mungu naomba unipe upendo na bosi wangu, kwa sababu bosi wangu huyu alikuwa ni mkorofi sana mwanamke. Nikamwambia Mungu nisaidie, unipe upendo niishi na huyu mama vizuri.
Baada ya hapo nini Mungu amefanya?
Baada ya hapo nilikuwa nataka niongee ili watu wengi wajue, ila nitaongea haraka. Baada ya hapo nimefanya kazi mwaka wa kwanza, nikapewa likizo, nikaja nyumbani nikapumzika, nikapiga miaka miwili. Ile miaka miwili nikapata hela. Ndugu zangu wakaniambia Angel unataka nini? Nikamwambia nawasikiliza nyinyi. Wakaniambia sasa Angel inatakiwa ununue uwanja. Nikasema mimi mtoto wa kike ninunue uwanja kwa kazi zangu za ndani? Akaniambia wewe pambana utanunua tu uwanja. Nikamwambia sawa.
Ndio.
Nikatoa hela ya uwanja. Nikanunua uwanja 1,600,000.
Makofi enzi hizo.
Baadaye nilivyo nijenge nyumba na mimi kama mtoto wa kike. Mungu akanisaidia kweli. Nikaanza nikajenga chumba kimoja na choo humo humo ndani. Hapa hapa Dar es Salaam hapa Mbezi hapo, baadhi wanapata.
Hapa Dar es Salaam, yeah. Makofi jamani.
Waje. Kweli Mungu akanisaidia, nikawaita wadogo zangu wakawa wanabaki hapa, mimi naenda kufanya kazi Masaki. Kwa wiki natoka mara moja. Nikasema Mungu naomba unisaidie, yani mpaka nihakikishe nimejenga nyumba na nimemuita mama yangu, kwa sababu toka 91 hana mume. Mungu kweli kanisaidia, nikavuta chumba kingine. Nikampigia simu mama, naomba uje Dar es Salaam.
Makofi.
Kuishi Dar es Salaam. Ndio baadaye tulikuwa tunaabudu hapo Mbuyuni, ila baadaye kanisa likaja, ikawa inaitwa kanisa la Mabati. Mamangu kabadilisha, akasema mwanangu inabidi tusali pale. Nikamwambia sawa, hamna shida. Tukawa tunaabudu hapa.
Ndio.
2010, 2020 mchungaji akasema wale wote wanaotaka kujenga tena nyumba mara ya pili waje hapa mbele, waandike karatasi walete kwenye madhabahu. Nikasema Mungu sijafikia hapo, japokuwa ni vyumba vinne na choo humo, lakini nataka nyumba nzuri nitakayoishi mimi na familia yangu. Basi naomba, nikawa nakuja hapa kanisani naomba ile kazi Masaki nikasimamisha. Wakanisimamisha, kaambia sawa, na mimi nimechoka kufanya kazi za kukaa huko kwa wiki natoka mara moja. Nikaja hapa, nilivyokaa hapa tena nikapata kazi sehemu nyingine, nikaifanya kazi kwa moyo mmoja kama binti, nikasema Mungu naomba unisaidie.
Ndio. Baada ya hapo Angel.
2021, 2021 mwezi wa 6 mchungaji akasema bado ombi langu ni lile lile, wanataka kujenga nyumba angalau ta msingi waje hapa mbele.
Ndio.
Nikaja hapa nikaombewa. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita nimeweka msingi wa nyumba nyingine ya pili.
Makofi jamani. Wewe usipopika maneno msikuelewi. Karibu ndugu yangu. Sema kwa ufupi tu ushuhuda.
Shalom.
Shalom.
Mi Wangu pia naomba niombe msamaha madhabahu kwa sababu nimekaa nao muda mrefu.
Ndio.
Kipindi kile wakati tulikuwa na semina ya mtumishi wa Mungu Mole, mimi nilihudhuria siku zote na nadhani ilikuwa ni siku ya 4 au ya 3.
Ndio.
Mchungaji alipomaliza kuhubiri akasema wenye changamoto yoyote waje mbele. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na changamoto ya mguu kwa sababu before hapo nilipata ajali ya pikipiki.
Ndio. Ilikuwa muda gani umepata ajali ya miguu?
Nadhani nilipata ajali mwishoni mwa mwaka juzi 2019.
Ndio.
Na nilikuja nilishuhudia hapa kanisani kwamba nashukuru Mungu ameniponya kwenye ile ajali, kwa sababu nilipata ajali mbili ndani ya wiki mbili. Nilipata ya kwanza sikushuhudia, nikapata ya pili. Ile ya pili haikuwa strong sana, lakini ilikuwa kama inanikumbusha kwamba nilikuponya mara ya kwanza, kwa nini ukwenda kutoa ushuhuda mbele ya kanisa?
Ndio, baada ya hapo ulipoombewa na mtumishi wa Mungu nini Mungu amefanya?
Baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, mimi kama nilivyopenda, mimi napenda sana football.
Ndio.
Kwa hiyo mwanzo nilikuwa nashindwa kucheza football vizuri uwanjani kwa sababu ya mguu. Nilikuwa nikiingia uwanjani yani natumia labda dakika 5 na kuwa nishapumzika. Lakini baada ya pale kuombewa ilipita kama siku 2. Baada ya hapo tukawa tuna competition kubwa na timu nyingine. Pale ndo nilikuwa nataka nipime kwamba nimerudi fomu, mguu umekaa sawa. Kiukweli nilipoingia katika competition baada ya yale maombi sikupata maumivu yoyote. Hata maumivu ya aina yoyote. Kwa sababu nilikuwa nilikuwa kipindi cha baridi mguu unauma kwa sababu maumivu mfupa na baridi vinakuwa vipatani. Ila namshukuru sana Mungu nimeponywa. Asanteni sana.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Nataka tufanye kazoezi kamoja hivi kazuri kabla baba yetu hajaingia. Alafu nitaweka msingi na tutamkaribisha baba. Wangapi wanampenda baba? Tumpigie makofi.
Amen.
Haleluya. Sawa, basi aka kazoezi ni kazuri. Nataka tupange mistari miwili hapa katikati. Tukiangalia huku, tukiwa tunaangalia huku kwangu. Mistari miwili. Kumpa ujumbe huyu mtu wa kwanza, huyu na huyu. Alafu andika ujumbe huu unaokupa, unampa anayefuata na anayefuata, anampa anayefuata mpaka ufike yule ujumbe huu. Mimi naongea na huyu mtu wa kwanza. Alafu wewe ndio unaongea na wawili yako na hivyo hivyo mpaka mtu wa mwisho apokee ujumbe. Na hapa hivyo hivyo, sawa. Zoezi linaendelea. Kwa leo tumemaliza au bado? Uko tayari? Yule wa mwisho namuomba usogee.
Ujumbe gani? Mama ameongea na baba, amesema atakupa huduma ya uchungaji. Haleluya. Sawa. Ujumbe ambao mimi nimeutoa, kwanza kitu hicho kinatufundisha mawasiliano. Mawasiliano kwa maana ya kwamba kile nitakachomwambia huyu mpaka kije kimfikie mtu mwingine kitakuwa kimeshachakachuliwa mno. Na ndio maana wakati mwingine mawasiliano kanisani, katikati ya vijana, katikati ya kundi, anaweza akaleta hata mapigano. Sababu mimi sijamwambia Moses na wala sijamwambia Stanley. Okay. Sawa. Naomba tukae, nyie msikae kwanza. Naomba mrudie tena. Neema, umepewa ujumbe gani?
Mungu anasema utakuwa mchungaji.
Amina, asante. Na Beatrice, umepewa ujumbe gani?
Mama ameongea na baba, amemwambia nitakupa huduma ya uchungaji.
Sawa, naomba wale walio tukae. Wale niliwapa ujumbe wa kwanza kabisa naomba waje mbele. Aya, Moses, tuambie wewe ulipokea ujumbe gani kutoka kwa mama?
Mama aliniambia Mungu alimuita mchungaji na akambadilisha huduma ya uchungaji.
Amina. Na wewe tuambie nilikupa ujumbe gani?
Mungu alisema na mchungaji kwamba nimekubadilishia huduma, nimekupa huduma ya uchungaji.
Amina. Tumeona wote ambacho nilisema ndicho nilichosema. Niliwaambia hivi, Mungu alisema na mchungaji Jesse, nimekubadilishia huduma na nimekupa huduma ya kichungaji. Sasa mtu wa mwisho anasema utakuwa, ameambiwa utakuwa mchungaji. Na mwingine anasema mama ameongea na baba kwamba utakuwa mchungaji. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo maneno yanaweza kubadilika mpaka kumfikia mtu wa mwisho, si ndio? Ya hili zoezi tu dogo ambalo nitamani vijana tulijue, wakati mwingine tuwe makini sana na nini tunakisikia kutoka wapi, kwa sababu mambo hayo leo yamesababisha magongano, majungu, chuki, kutokuwa na upendo na mambo mbalimbali kati ya kundi. Na kwa sababu sisi ni kundi la vijana, leo nitaongea na Moses kitu hichi, lakini ataongea na mwingine mpaka kije kimfikie mtu wa mwisho, yani itakuwa ni tofauti kabisa. Na wakati labda yule kiongozi, kwa mfano ni kiongozi wa vijana, anakuwa hajasema huo ujumbe. Tumeelewa? Haleluya. Hebu sema, mimi ni kijana mwenye mizizi ndani ya Kristo. Rudia tena, mimi ni kijana mwenye mizizi ndani ya Kristo. Ndio maana ile theme yenu, rooted in Christ. Sasa tukiangalia hili ua, hili hapa ni ua, tunaliona vizuri eh? Sote tunaliona hili ua. Hili ua kuna siku lilipandwa, na lilivyopandwa likawekwa udongo na kwenye ndoo, na tunaliona lina uhai au limekufa? Hili lina uhai. Nikilichomoa hili ua kutoka kwenye huu udongo, lina mizizi. Sawa? Ile mizizi ya hili ua ndio linaleta uhai wa hichi tunachokiona juu. Ile mizizi ingekuwa imeliwa na wadudu imekufa au haijapandwa katika udongo sahihi, kusingekuwa na uhai katika ili ua. Tumeelewana eh? Na sisi kama vijana, kuchanua kwetu kwa nje, mionekano yetu ya nje na chochote tunachokifanya kinatakiwa kichimbiwe, kipandwe, yani mizizi yake itoke katika Kristo. Sisi hapa wote tumekutanishwa au tumewekwa pamoja na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bila damu ya Yesu mimi nisingekufahamu wewe kabisa, wala labda hakuna namna tungewahi kukutana kama sio damu ya Yesu. Sasa kwa sababu mizizi yetu iko ndani ya Kristo, lazima tuamue tusiweke mizizi kwenye kitu kingine chochote. Niliwahi kufundisha somo la misingi. Tunatoka kwenye misingi mbalimbali. Misingi mbalimbali inatufanya tuonekane jinsi tulivyo. Lakini kwa sababu tumeingia ndani ya Kristo Yesu, Yesu ameingia ndani yetu, na yani sisi tuko ndani yake na yeye ndani yetu. Hebu tuweke sasa mizizi. Tuambie ile mizizi yetu isikae juu juu, isikae nje nje, ikae ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno la utangulizi kabla ya kumkaribisha baba. Tufungue Yeremia 1:5. Yeremia Kitabu cha Yeremia, Yeremia 1:5. Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nitarudia. Neno la Bwana likamjia, mstari wa 5, kabla sijakuumba. Hii ni neno ambalo lilimjia Yeremia. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mchana wa leo tutaenda kujifunza mambo mbalimbali, tutaenda kuwa na nyama choma, tutaenda kuwa na michezo mbalimbali pale nje. Lakini tunapoanza darasa letu au programu yetu jioni ya leo, kumbuka tu kwamba Mungu anasema kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu alikujua. Kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako alikuchagua na amekufanya kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa mataifa sio lazima uwe nabii kama nabii, lakini amekufanya kuwa chumvi ya ulimwengu, amekufanya kuwa nuru ya ulimwengu. Kwa wewe unaijiona, usijidharau. Anasema alikujua. Alikujua. Sio tu kwamba alimjua Pastor Jesse na leo ni mchungaji, alikujua wewe kabla ya kuweka. Hebu fikiria Mungu anavyokuheshimu, anasema alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu tunapoendelea na kipindi chetu hichi kizuri, hebu jiambie kwamba mimi ninajulikana na Mungu. Mimi ni tafsiri ya kile ambacho Mungu alikifanya. Alafu mwisho jiambie mimi ni hitaji la dunia. Jiambie tena mimi ni hitaji la dunia. Yaani bila wewe dunia ina shake. Bila wewe dunia haiwezi kukaa sawa, lakini inakusubiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame alafu tuombe. Jikabidhi mikononi mwa Mungu, mwambie Mungu kwa muda mfupi ambao Baba ataenda kuongea na muda wote ambao tutakuwa na majadiliano na program zote, Mungu akayaseme na maisha yako kwenye kila hatua, kwenye kila hatua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa, na asante kwa sababu siku zote unathibitisha iliyo kweli ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Asante kwa vijana hawa Jehova, na haya ambayo umeandaa kwa ajili yetu sote siku ya leo. Tunajua kabisa ulisema wanapokusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina lako uko katikati yao. Nasi tunaamini kabisa ya kwamba uko katikati yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika mioyo ya watoto wako jioni ya leo. Kila kitakachopandwa ndani yao, e Bwana, kikalete matunda na kuzaa mfalme, na Mungu kikafanyike kuwa kumbukumbu ya vizazi na vizazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umetamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Karibu.
Amen. Basi msalimie, pita, msalimie watu wawili watatu, wapige kipepsi, waambie nafaa kuona. Mbona mnasalimiana kama wazee yani? Okay. Naomba tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Basi unaweza kukaa pale ulipo. Chukua karatasi yako au daftari lako, sehemu yoyote unaandika. Tutajifunza vitu mbalimbali, lakini leo tunataka kujifunza juu ya Namna ambavyo unaweza utunza utakatifu kwenye mahusiano. Jinsi ya kutunza utakatifu kwenye mahusiano. Sasa kama kijana, upende usipende, lazima siku moja utakuja kuwa na mahusiano au uko kwenye mahusiano. Hello? Hello? Mgeukie mwenzako mwambie, wewe mwenzangu kwenye mahusiano. Yeah. Unaweza kuwa kwenye mahusiano au utakuwa kwenye mahusiano. Lazima utaingia kwenye mahusiano kwa namna moja au nyingine kama kijana. Lakini kuna wengine hapa najua amekwishaoa, lakini somo hili how to promote holiness in relationship kwa Kiingereza ni somo refu, hatuwezi kumaliza mambo yote, lakini angalau nitagusa. Lengo langu sio, kumbuka sasa kwenye hii ni mafundisho vijana. Kwa hiyo lengo langu sio kutaka ujisikie kwamba pastor ameleta nondo hapa za kunishambulia mimi, lakini nataka upate ushauri. Huu ni ushauri. Hello? Emsema ushauri. Emsema ushauri. Haleluya. Nataka nikuhakikishie, wala hiyo haina mjadala, ni kwamba angalia Ibrania 12, labda nianzia pale. Angalia kwenye kitabu kile cha Ibrania 13 mstari wa 4. Anasema, na ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo kama mchungaji ningependa ujue kama kijana, uzinzi au uasherati ni mambo ambayo Mungu atayahukumu siku ya mwisho. Kwanza, wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Ni muhimu sana. Kama una mpango, hili somo linaweza lisikusaidie sana. Lakini kila dhambi itahukumiwa, na mojawapo ni dhambi ya uasherati na uzinzi. Uasherati, uzinzi ni kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Hello? Uasherati ni nini? Nyewe Waswahili, uasherati ni nini? Aha. Aha. Mwingine? Okay. Okay. Kwa hiyo mwasherati ni mtu anayetoka nje ya ndoa. Anafanya uasherati kwa sababu amepewa mipaka ya kufanya tendo la ndoa na mtu mmoja, lakini yeye anachomoka anaenda kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine, aidha ameolewa au hajaolewa. Bwana asifiwe. Sasa nataka nianze kwanza kukupa nini maana ya utakatifu. Niliwahi kufundisha hilo somo, lakini ngoja nirudie tena kidogo tu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha yanayomsukuma mtu kuishi kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kile kitendo tu cha kutaka kuishi kama Mungu anavyotaka ni utakatifu. Mimi najua watu wengi wanajua utakatifu ni kutokuwa mzinzi, kutokuwa mwongo na nini. Ni sawa, hiyo ni mojawapo. Lakini hata ile Mungu akikwambia ondoka hapa, fanya hiki, fanya kile na usifanye, hiyo tayari ni dhambi. Halo? Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Utakatifu ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Sema kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Halo, sema kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utakatifu unamsukuma mtu kwamba mfumo wake wa maisha uwe ni mfumo ambao kila hatua atakuwa anampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay. Utakatifu ni matokeo ya moyo. Moyo wa mtu kuwa mbali na dhambi ni matokeo ya moyo kuwa mbali na dhambi. Ni matokeo ya moyo kuwa mbali na dhambi. Kumbuka tunajifunza somo gani? Jinsi ya kutunza utakatifu kwenye mahusiano. Ndio sasa lazima tujue utakatifu ni nini, kwa sababu inawezekana una tafsiri tofauti, lakini tafsiri ni kwamba ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana ya utakatifu. Lakini utakatifu unaanzia moyoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa nilichozungumza? Sitaki kuongezea vitu vingi, lakini nataka ujue utakatifu ni mapenzi ya Mungu. Wangapi wanajua mapenzi ya Mungu ni nini? Amen. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Ni kificho. Ni tendo la kificho. Dhambi ni kitu unachokitenda kwa kificho, huku ukishuhudiwa ndani kwamba sio mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kificho. Oho. Mmenelewa? Dhambi ni nini? Ni kitendo unachotenda huku ukishuhudiwa ndani kwamba ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, lakini unakifanya kwa kificho. It is invisible operation. Mtu anayefanya dhambi, ukitaka kujua ni dhambi, anaifanya kwa kificho. Hello? Mathayo 23:28 anasema, 23:28 Mathayo, vivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana kwamba watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Kwa nje mnaonekana kwamba okay, mko wenye haki watakatifu, lakini ndani ni wanafiki. Hello? Dhambi ni inaua upendo. Ukitaka kujua kwamba tayari umeshakutana na dhambi, upendo wako utapoa. Upendo wa Mungu, ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13 utaona upendo haufurahii udhalimu. Upendo hufunika wingi wa dhambi. Upendo una mambo mengi, lakini upendo unapokufa, kinachoua upendo huwa ni dhambi. Hello? Anasema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Lakini cha ajabu, dhambi ni maamuzi. Unaweza amua kutokufanya dhambi au ukafanya dhambi. Hakuna mtu unaweza singizia ukasema no, ile dhambi nilizidiwa. Hakuna kitu kama hicho. Kwa mfano, umemtongoza msichana, umeingia naye kwenye chumba. Wakati mnatongozana huko, moto ulikuwa umewaka, si ndio? Alafu mkafika kwenye chumba, mkaingia kwenye chumba, akavua nguo, ukakuta amejaa madonda kama ya pasta, lakini amejaa mwili mzima. Kuna donda imetoka kwa ajili ya malaria, lakini mwili mzima. Utasema nitaendelea tu kufanya tendo la ndoa kwa sababu niko na moto? Muulize mwenzako, mpige kipepsi, mwambie wewe.
Vijana mpo? Nyie naona hamjazoeaga semina zangu. Mimi huwa naongeaga, yani hakunaga kutohoa. Yani naongea moja kwa moja. Afadhali umeniunga mkono bwana. Tumpigie mkono hata mmoja, mpigie makofi mmoja ameniunga mkono. Nauliza, ukishamuona amejaa madonda, utaendelea kufanya tendo la ndoa? Kwa nini? Kwa sababu ni maamuzi. Ni maamuzi. Usiseme nilizidiwa, ni maamuzi. Kuzini au kufanya tendo la ndoa lolote ni maamuzi ya mtu. Hakuna cha mtu kusema. Unaona mtu kama ambaye amekunywa madawa kulevya, yule hana maamuzi yake, kwa sababu kile kipengele cha maamuzi, sio tuliosoma psychology tunaita ego, ule uwezo wake wa kusema hapana unakuwa umeshazidiwa. Lakini kwenye swala la dhambi unaweza fanya maamuzi. Angalia hapa Wathesalonike wa pili 2:7. Wathesalonike wa pili 2:7 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata atakapoondolewa. Anayezuia sasa ni nani? Ni kanisa. Wakorintho wa pili, hiyo ilikuwa Wathesalonike wa pili 2:7, lakini Wakorintho wa pili 11:3 anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Anasema muwe waangalifu yule asije akaharibu fikira zenu, fikra zenu. Hem, sema fikra zetu. Manake uwezo wa kufikiri. Dhambi inaua hicho kitu. Ndio tatizo la dhambi. Na mwisho, dhambi mara nyingi inapaliliwa. Dhambi inapaliliwa unaporuhusu mwili wako kutumika. Dhambi huwa inahitaji mwanadamu. Sijui kama naelewa hivi. Sin flourishes when you allow your body to be used. Mwili wako ndio, kumbuka Mungu anahitaji mwili wetu na shetani anahitaji mwili wetu ili aweze kuendeleza ufalme wake. Kwa unapofanya maamuzi ukampa shetani mwili, atautumia tu kuendeleza kusudi lake. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Hello? Angalia Warumi 6:19 anasema, nasema kwa jinsi ya binadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa hiyo hii Warumi 6:19 inatuonyesha tuna uamuzi wa kuchukua miili yetu tukampa shetani au tukampa Mungu. Hello? Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Haleluya. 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 Kuna mambo matatu hapa nataka nizungumzie juu ya dhambi. Dhambi inadanganya. Dhambi ina tabia tatu za dhambi. Mojawapo inadanganya. Dhambi ina tabia ya kudanganya. Mgeukie mwenzako mwambie dhambi ina tabia ya kudanganya. Yeah. Ni deceptive kwa Kiingereza. It is deceptive. Dhambi ina tabia ya kudanganya. Angalia Ibrania 3:13. 3:13 anasema, lakini muonyane kila siku mada itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi inadanganya. Ina tabia ya kudanganya. Hello? Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Tuko pamoja? Tumesema dhambi inafanya nini? Tabia yake moja ya dhambi ni inadanganya. Watu wa Mungu, dhambi ina tabia ya kudanganya. Kwa sababu dhambi inapokuja unaona kama unaenda kula bingo, yani unaenda kufanikiwa. Lakini baada ya muda dhambi inakuchafua. Dhambi inaondoa kile kitu kizuri kilicho ndani yako. Lakini namba mbili, dhambi ina tabia ya ya kukuridhisha kwa muda mchache. It's a temporal pleasure. Tabia ya dhambi ni ajabu sana. Wakati unapokuwa, kwa mfano, unapomkuta labda umemtamani msichana fulani au msichana amemtamani kijana fulani, wakati ule moto ukiwa uko juu, unaweza fikiri kwamba unaenda kulamba bingo ya jumla jumla. Yaani itakuwa ile tiba inaitwa nini ile hiyo walikuwa wanatuambia ya COVID inaitwa nini? Ya kupiga kwamba ili usipate corona tena inaitwa nini? Chanjo. Unaweza fikiri kwamba aise nikipata hii ni chanjo yangu ya maisha yangu yote. Si kweli. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Mimi huwa naongeaga hivyo hivyo kama pastor, na mimi ni waumini wa hapo kwa mnanizoea. Na waambie hivi, dhambi ina tabia ya kuridhisha kwa muda mfupi. Ukishaifanya inakuacha. Lakini inakuacha na maumivu, kwa maana ya kwamba unakosa amani, unakosa furaha na inaweza kukuachia madhara mengine. Lakini wakati ilipokuwa inakuchochea wewe unadhani ninaenda kupata chanjo. Acha hii chanjo ya corona, kama chanjo ya tetekwanga, uti wa mgongo, sijui nini, homa na vitu kama hini, mambo kama hayo ya chanjo ya surua au vitu kama hivyo. Lakini dhambi haina, sio chanjo. Dhambi sio chanjo. Inakupa kama utamu fulani kadogo. Baada ya hapo kinachofuata utashtukia bado inakutaka tena. Inakutaka tena. Inakutaka tena. Hello? Hello? Mwisho ina tabia ya maangamizo, ni destructive. It is destructive. Dhambi, nachukia dhambi mimi binafsi kwa sababu haikuachi katika ile nafasi yako. Dhambi, mtu yote anayefanya dhambi, hasa ya uzinzi, dhambi hiyo, dhambi zote zinalingana, lakini dhambi mbili ambazo Mungu alizipinga sana au alizipiga sana ni dhambi ya kuabudu miungu mingine, yani kwenda kwa waganga, kwa wachawi, na dhambi ya uzinzi. Hata wakati ule wa Noa, wa Nuhu, hata wakati wa Sodoma na Gomora, utaona wakati wote wa kitabu cha Waamuzi, utaona yani sehemu ambayo ilikuwa inawapiga wana wa Israeli ni uzinzi na ibada nyingine. Na katika siku hizi tulizonazo tunafundisha hiki kwa sababu sasa hali imekuwa mbaya. Hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo angalia Mithali 11:3, ni destructive, inasababisha maangamizo. Tungeweza kusema dhambi ni bomu la nyuklia. Hello. Dhambi ni bomu la nyuklia. Dhambi, angalia Mithali 13:3 anasema 11:3. Ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Ukaidi wao, ukaidi ni dhambi, utawaangamiza. Halo? Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapo? Kwa tumejadili nini maana ya dhambi, nini maana ya utakatifu. Sasa hivi ninaelezea juu ya utu. Utu ni nini? Au kwa Kiingereza inaita dignity. Utu ni nini? Utu, sema utu. Utu wa mtu. Hem, tujaribu kuona watu wawili au wawili wanaweza kunisaidia kujua utu ni nini. Nyosha tu mkono wako. Eti utu ni nini? Tunaposema utu wa mtu tunamaanisha nini? Nichague mimi mwenyewe eti. Aha. Aha. Yeye anasema ni matendo ya kibinadamu. Kwa hiyo matendo ya kibinadamu, tendo la binadamu ni nini? Ni utu wa binadamu.
Mwingine pale. Ndani ya mtu jinsi alivyo. Mwingine wa mwisho, utu. Kumbuka tunajifunza na utakatifu katika mahusiano. Tuko pamoja? Sasa na moja kitu ambacho wakati naandaa somo hili niliongozwa kuzungumzia hicho utu. Utu wa mtu ni nini? Utu. Mbona huko ndio, kwani hao ndio walimu? Wanaingia wameka shingo, yani unajua kabisa kama utu ni nini eti? Mgeni wetu pale unaitwa nani? Wewe dada. Ellen, okay. Ellen, utu ni nini? Jaribu tu kwa sababu hapa. Okay. Undani wa mtu. Okay. Okay. Utu au dignity. Moja ni ule uwezo wa, au nianzie chini labda ndio inaweza kunini. Utu ni vile watu wanavyo kutafsiri utambulisho wako, wanavyokusikia, wanavyokuona, wanavyokutambua, wanavyokuelewa. Kwa mfano, mtu akiitwa huyu mama Chaumbea, halo? Huyu ni kiboko. Mzee mmoja alikuwa anaitwa kata mti panda mti. Kwa sababu yeye alikuwa akioa baada ya sijui miezi 6 anakata mti anaoa mwingine. Kwa hiyo watu wakaanza kumuita kata mti panda mti. Manake huo ndio utu wake, vile wanavyokutafsiri. Halo? Mgeukie mwenzako mwambie wewe wanakutafsirije mtaani, sio hapa kanisani. Sasa kanisani kila mtu anakuja hapa kama malaika. Wewe mtaani kwako au kule nyumbani kwako wenyewe wanakufahamu wewe kama nani? Eti muulize mwenzako. Mtu wa Mungu, vile watu wanavyokutafsiri ndio mara nyingi ndio utu wako. Hello? Hello? Kwa mfano, kama mtu ana hasira sana na watu wote wanajua huyu jamaa wanamuita Tyson au huyu ni Osama. Inawezekana kweli Osama kwa sababu ya ndevu, lakini inawezekana Osama kutokana na yale matendo anayoyafanya. Kwa kinachotokea ni kwamba unapoanza mahusiano na mtu, jaribu sana kuangalia utu wake, wanamtafsirije. Sio kwamba sikuambii kwamba usifanye naye urafiki, lakini hicho anacho watu wengi wanavyomtafsiri, ujue ndicho kinachochukua sehemu kubwa au ndicho utakachokutana nacho kwenye mahusiano yako. Hello? Sijui kama watu wananielewa nilichozungumza. Inawezekana ninatoka kwenye kona ambayo pengine wewe usingeweza kuielewa, lakini watu wanakutafsiri. Ndio maana sasa mimi leo nataka nikusaidie turekebishe huo utu, kwa sababu huo utu unaweza kukupotezea muujiza au ukakusaidia kupata muujiza. Wakati namchumbia huyu binti karibu miaka 20 iliyopita, zaidi ya miaka 20, maana kwenye ndoa sasa ndo naenda mwaka 20. Kila nipokuwa baada nimeshafanya maamuzi nitaenda kumuoa, nikiwaambia watu kule mtaani kwangu, sasa nilikuwa najua hii siri ya dignity, utu. Utasikia mama anasema, hey, my brother, hey, Jesse, mtumishi wa Mungu, yule dada ni safi. Yaani watu walikuwa wanafurahia, utafikiri wao ndio wanaenda kuoa. Mimi wewe unanishangaza sana. Hello? Wewe sasa simfagili kwa sababu yuko hapa.
Lakini ninachotaka ujue ni kwamba unapojenga mahusiano na mtu, usijifanye kwamba tu wewe ni yani umekuwa kama yani nini tunaita blind, yani kama ufungui macho kujua hicho ambacho unaambiwa utakutana nacho. Ukikidharau leo, kesho utakutana nacho. Sasa kwa mfano kama huyu ni mtu utaenda kuoa au kuolewa naye na hukuangalia utu wake, kuna uwezekano mkubwa sana hicho ndicho kitakachokuumiza kwenye ndoa. Sema point. Utu. Mgeukie mwenzako mwambie utu. Muulize mwenzako wa kwako ukoje? Hello? Muulize mwenzako wewe wanakuhitaji mtaani. Sasa siku hizi tulizonazo nimeshaeleza hayo mambo matatu. Nataka nizungumzie kitu, changamoto tulionayo katika kizazi hiki. Na sijui mikoani, mimi nilikaa Mwanza, kwa hiyo tulilelewa na miaka ile pia nikaa huko Moshi. Kwa hiyo Moshi na angalau ilikuwa ni eneo la kidini dini. Ni eneo la kidini. Hata kama wanakunywa pombe sana na nini, lakini ni eneo la kidini, yani ni eneo la kidini dini. Kwa kila mzazi hata kama anaenda kwenye bar atajitahidi amsukume mtoto wake aende kwenye mafundisho, aende nini hivyo. Ingawa baadaye anampa akafaa, mimi nilikuwa napewa na hela ya kwenda disco na nini, lakini siwezi kuacha kusukumwa kwenda church na nini. Kwa hiyo unakuwa na ule tabia za Ukristo hata kama wewe hujaokoka. Hata ukienda kwenye bar kule Moshi utakuta wanapiga nani za dini. Na kama ni kipindi cha Mwakasege, ole wako wewe utoe hicho kipindi cha Mwakasege. Na anakunywa kabisa kabia kake. Na yani ni kosa kubwa. Wachaga mpo hapa. Kwa hiyo huwa inasaidia kitu fulani. Kwa hiyo unakuta ama kabila anakuwa na Ukristo fulani, ingawa anakuwa gumu kuokoka. Lakini kwa sababu unajua ugumu wake sio kwamba apendi mambo ya Mungu, ila mara nyingi mambo yake yani anapenda, yani kuokoka hawezi kwa sababu ni kama waya pia. Yani kwa sababu anaona ni alishaokoka kwa sababu si yuko ndani ya kanisa. Unaona, hiyo ndio inakuwaga shida yao. Yani shida yao kubwa pia ni udini. Lakini nilichotaka kukuambia huku Dar es Salaam na mikoa au nchi zingine na ulimwengu wa sasa hivi, tunayo changamoto kubwa, utu wetu unashambuliwa sana. Sababu tukiangalia TV, ukifungua TV, mimi tunao TV pale nyumbani. Lakini ukiniuliza hata mara ya mwisho nimeiangalia lini sijui. Kweli tulitoa hela nyingi kwenda kununua flat screen. Nzuri kweli. Au ukiniuliza sana sana angalia wakati labda watoto wamekuja, angalau kusocial nao ili wasione kama pastor yeye kazi yake kukaa church tu. Mtu wa kanisani kanisani, siku moja mtoto wangu mmoja ananiambia, mtu wa kanisani, nikamwambia okay, mimi acha nihesabu hivyo mtu wa kanisani kanisani. Hello? Kwa sababu sitaki kuwalazimisha. Ndio maana unaona mfumo wangu hata ninavyoongoza church. Sitaki kulazimisha, nataka nikupe maarifa. Kwa sababu kuna wakati mimi, kuna mahali mimi sitakuwepo. Wewe itakubidi wewe udhihirishe Ukristo wako. Kwa hiyo usiwe na Ukristo wa kuogopa Pastor Jesse, lakini uwe na Ukristo wako wa kumuogopa Mungu, ili hata akiwa hayupo uweze kutembea na Kristo wakati wote. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Ndio maana unaona wakati wote kama pastor najitahidi kufundisha. Sababu ninajua maarifa yakiingia yataingia ndani yako, yatakufanya ule utu wako uwe wa maarifa. Kwa hiyo hautafanya kitu ovyo ovyo. Sasa ninachotaka kusema, nyakati tulizonazo, ukiangalia TV unakuta ni vitu vya ajabu ajabu sana. Ukiangalia movie unakuta mambo ya ajabu ajabu sana. Ukisikiliza redio, wewe angalia hata stories za redio, yaani za ajabu. Alafu unajiuliza, hivi watu wanaweza kufungua redio wakasikiliza hii programu iliyo live, na zile mbaya, program mbaya za umbea, za matusi, za nini, ndio zina washabiki hivi. Hello? Jamani, naongea na mtu hapa.
Mnanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo sasa kama vijana tunakuwa kwenye mazingira ambayo tunafikiri hii ndio Mungu anataka. Kumbe ni totally against, ni kabisa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa ukifikiri kwamba hiki ndicho kiko sawa sawa. Lakini kwa mfano tulikuwa tunafanya kuna utafiti ulifanyika, wakasema 47% walifanya tendo la ndoa kwa vijana, walifanya tendo la ndoa kabla hawajafikisha miaka 20. 47% walifanya tendo la ndoa kabla hawajafikisha miaka 20. Yaani walijaribu kufanya tendo la ndoa. Kila vijana 100, 47 wameshafanya tendo la ndoa kabla ya miaka 20. Kwa wasichana ni asilimia 67. Kwa wasichana ni asilimia 67 wameshafanya tendo la ndoa kabla miaka 20. Na kwa nini? Walipoulizwa vijana wale na wasichana wale, kwa nini mlifanya tendo la ndoa? Wavulana asilimia 81 walifanya tendo la ndoa kwa hiari yao, na asilimia 67 ya wasichana yote walifanya sio kwa hiari yao, wengi walikuwa sio hiari yao. Kwa wavulana wale wa asilimia 47 wengi kwa sababu anakuwa ameshazoea hiyo, kwa anamshawishi huyu msichana, msichana anakubali, kwa anafanya tendo la ndoa. Sasa hiki ndio kizazi tulicho nacho. Asilimia 79 ya utafiti unaonyesha ya walioko mavioni walishavunja ubikira wao. Iwe uvulana, sio kama wavulana wana bikira wanazo, lakini sema kipimio ndio inakuwa ni ngumu. Kipimio chake ndio kinakuwa ni kigumu, lakini wanayo. Hello? Sasa asilimia 79 walishavunja ubikira wao. Hii ndio jamii tunayoishi nayo. Kwa hiyo ukizungumza habari ya tendo la ndoa, yani Biblia inasema na ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Amjui kwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Imagine unapoenda kupiga hatua kwenda kwenye uzinzi, unachukua kiungo cha Kristo unakipeleka kwenye uzinzi. Usijifanye kwamba umemwacha Yesu kanisani. Unajua kuna watu wanasema mimi nimemwacha. Unajaribu kufikiri umemwacha Yesu kanisani. Ndio maana kanisani anaingia kama malaika au unaingia kama Gabrieli. Gabrieli malaika yule mkubwa. Lakini ukitoka hapa wakati unaenda kwenye uzinzi, yani kwenye akili yako unasema kanisa kwanza liko mbali, ngoja nikafanyie uzinzi Gongo la Mboto. Yaani unajifariji kwamba ili CRC iko mbali nisihukumiwe. Wewe nikwambie, kimsingi umechukua kiungo cha Kristo kabisa kabisa ukakipeleka huko guest Gongo la Mboto. Ukiwa kwenye daladala au hiyo gari, ujue umebeba Kristo, unapeleka kwenye uzinzi. Unataka kuachana na mambo hayo, uwe wakili mwaminifu. Wakili manake ujue umekabidhiwa, mwili sio wa kwako. Ndio maana unajibusti, unajisifu, kwa sababu wewe unafikiri mwili ni wa kwako. Si wa kwako. Sawa, ni wewe ndio umepewa kuangalia. Kwa hiyo kuupeleka kwenye bafu, ukaupeleka kwenye sijui makeup au nini, hiyo haimaanishi kwamba ni wa kwako, ni wa Mungu. Mungu atakuuliza. Mgeuke mwenzako muulize, wewe mara ya mwisho ulimpeleka Kristo kwenye uzinzi lini? Au inamaanisha nini? Kwa sababu kama anasema mwili ni wa Kristo, maana yake kuna watu wamepeleka kwa nani ya? Emsema ya. Mungu akupe neema. Bwana asifiwe sana. Namba 2 itakao kusaidia, namba 2.
Kimbia zinaa. Zinaa inakimbiwa. Zinaa iombewi. Angalia mstari wa 18 wa Korinto wa kwanza 6:18. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu, ikimbieni zinaa.
Rudia tena.
Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake,
Kila dhambi anayoitenda mwanadamu ni nje ya mwili wake.
ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Lakini huyu anayefanya zinaa, ndio maana nikakwambia zinaa au uzinzi au tendo la ndoa ni tofauti na dhambi zingine. Anasema kila dhambi inatendwa nje, lakini hii anaitenda ndani ya mwili wake.
Mstari wa 19 au okay, 18.
Anza tena, narudia tena pale.
Ikimbieni zinaa,
Ikimbieni zinaa. Ongeza sauti.
ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 19.
Watu wa Mungu, achilia hapo. Tafuta Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 na 12. Wakorintho, Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11 na 12. Nachotaka kukwambia hapa, dhambi ya uzinzi hayo, yani huwezi iomba na kuikemea, inakimbiwa. Vijana mpo? Hii ya kusema shakorobobo saka na kukemea na nini, wewe umeshajua huyu amekuvutia na huyu amekuja kwenye 18 zako, kimbia, la utaangukia tu pua. Hata na maombi yako na kufunga kwako yani utajua robo shaka baba, na unaingia kwenye uzinzi. Hello?
Hello.
Kwani wewe ujiulize ndani ya moyo, ulipoanguka na yule mtu uliyeanguka naye, si mlikuwa mnatiana moyo? Si alianza vizuri? Timotheo wa kwanza 6:11 na 12 anasemaje?
Timotheo wa kwanza 6:11. Bali wewe mtu wa Mungu
Bali wewe mtu wa Mungu
uyakimbie mambo hayo,
uyakimbie mambo hayo.
ukafuate haki,
Uyakimbie mambo hayo. Sema uyakimbie mambo hayo.
uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo,
Utaua, imani. Sasa usiniulize pastor anakimbia wapi? Unakimbia kutafuta haki, unakimbia kutafuta utaua, imani, upendo. Unakimbilia wapi? Unakimbia kutafuta utaua,
saburi, upole.
upole. Mpaka 12.
Piga vita vile vya imani,
Piga vita vile vita vya imani.
shika uzima ule wa milele
Shika uzima, kimbia ukashike uzima.
ulioitiwa ukaungama maungamo mazuri mbele za mashahidi wengi.
Ungama maungamo mazuri mbele mashahidi wengi. Unajua maana yake? Sema kabisa kwamba kitu hiki kimenishinda. Ndugu yangu, kama unaye rafiki yako, unamwambia naomba unisaidie kuniombea. Nimeshamtamani dada Esther. Ndani yangu nasikia msukumo, nisaidie kuniombea ndugu yangu. Mwanze kuomba na unakimbia, unaungama. Lakini mambo ya kusema unajua pastor, nyie miaka hiyo sio kama miaka eti, msimama ndugu yangu Amos. Yaani siku hizi eti watu wanatoka fellowship, wanatoka kanisani. Mungu ni mwema sana, mahubiri ya Pastor Jesse alikuwa mazuri. Nani wewe mwambie mwenzako wewe acha hiyo.
Wewe acha hiyo wewe.
Kipimo kilishasema kwamba kimbia. Yaani ina maana Mungu hakuwa na akili. Mbona Biblia isemi kimbia zinaa nyie watu wa mwaka 1909 mpaka 1915, lakini wale wa 1900 na 2000 nyie muendelee msikimbie. Mbona isemi hivyo? Yaani kuna namna fulani tunafanya vitu tunacho, yani angalia, soma Mhubiri, soma Mhubiri 3:5. Inasemaje pale? Mimi ni wimbo ulio bora 3:5. Watoto wangu siku moja wakawa wanasoma Yaani watoto bwana. Sasa mimi nimefika nyumbani wakiwa dogo, nafikiri mmoja alikuwa labda la pili, mwingine sio la tatu. Wakaja speed, mimi nimefika tu nyumbani pale sebuleni. Daddy, daddy, daddy. Sasa nini? Hapo wanakuwa kama wanaanguka hivi. Alafu wanasema daddy, daddy. Sasa mbona leo wana nini? Wakakimbia kwenda kuleta Biblia, wananionyesha wamefungulia wimbo ulio bora. Tulikuwa tunasoma Biblia, tumeona kumbe haya mambo yako kwenye Biblia. Yeah, it's funny. Unajua Mungu akupe watoto na kuzidi katika jina la Yesu. It's funny, yani utashangaa sana. Hasa ukiwafanya watoto wawe rafiki zako ili uweze kuwasaidia. Sasa namna ya kuelezea haya mambo ya wimbo ulio bora ilikuwa kazi sana. Hebu soma 3:5 inasemaje?
Wimbo ulio bora 3:5. Na wasii enyi binti za Yerusalemu,
Na wasii enyi binti za Yerusalemu,
kwa paa na kwa ayala wa porini,
kwa paa na kwa ayala wa porini. Yaani kwamba ninaanzia kwa hapa hapa mpaka nafika kule porini.
msiyachochee mapenzi
Msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha
wala kuyaamsha, hata yatakapoona vema yenyewe.
hata atakapoona vyema yenyewe. Msiyachochee mapenzi. Sasa wewe unajua kabisa kwamba huyu ni mke wa mtu, halafu wewe ni kijana, halafu umemweka kwenye yani unajaribu kumshika in a way, yeye mwenyewe anachanganyikiwa. Unashikaje kiuno? Yani simama tena Amos. Eti nani, Bwana asifiwe sana. Yani huu mkono yani unashikaje kiuno kweli? Na unasema kwamba umeokoka. Mimi sina shida, umeokoka huko ndani ya neema. Lakini Biblia inasema kimbia zinaa. Hello? Ukianguka usitusumbue, kwa sababu Biblia inasema usichochee mapenzi kabla ya wakati wake. Hello? Bado tupo. Angalia Timotheo wa pili 2:22. Alafu turukie pointi hiyo ya tatu, maana naona hiyo. Kimbia zinaa.
Timotheo wa pili
Mlango wa pili mstari wa 22.
mstari wa 22, Timotheo wa pili 2 anasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani,
Lakini zikimbie tamaa za ujanani,
ukafuate haki na imani na upendo.
ukafate haki, imani na upendo. Yaani utaona, angalia maandiko matatu yote yanazungumzia habari ya kukimbia. Kumbuka, sio kila msichana anaweza kukuangusha, sio kila kijana anaweza kukuangusha. Yoyote ambaye ameanza kuingia ndani ya moyo wako, uwe na uhakika usipokaa ukaweka mipaka vizuri, utaanguka kwenye hiyo dhambi. Hello? Jamani vijana mpo? Mnanielewa ninachozungumza hapa? Hebu turukie pointi nyingine. Namba 3. Kumbuka tu, ni ushauri wangu wa namna unaweza kujiepusha na zinaa katika mahusiano ili upate mahusiano matakatifu. Tofautisha kati ya upendo na tamaa. Pointi yangu ni hivi, tofautisha kati ya upendo na tamaa. Namba 3. Pointi ya tatu, tofautisha kati ya upendo na tamaa. Differentiate between love and lust. Vijana wengi, watu wengi wanaoanguka kwenye zinaa wamechanganya hivi vitu viwili, wanafikiri ni kitu kimoja. Tamaa ni kitu kingine na upendo ni kitu kingine. Hello? Mimi nimempenda huyu mke wangu, lakini kuna namna niliwahi huko nyuma wawili kabla sijamfikia yeye, nilipambana na kitu kinaitwa tamaa. Nikiwa siku moja nikutana naye kwenye camp mmoja, naandikisha tu jina ili niingie kwenye camp ya UKWATA. Kijana mwingine naye anakuja anajiandikisha, tuko Marangu TTC.
Nainua tu kichwa hivi namuona dada yuko hapa mbele yangu. Moyo wangu kapapa. Dendendende. Nikasema hapa, nikajivuta hivi, nikasubiri sasa mwenzangu huyu wa pili kijana mwingine aandikishe. Sasa mimi sijui lile wala lile. Kumbe wanasoma wote na huyu binti. Mimi sijui sasa. Kwa nikachukua yule kijana tukaenda zetu kwenye bweni. Tunatoka tu hivi, yule dada anakuja tena. Ndio nikagundua kumbe wanasoma wote Masoka Institute wakati ule kule nani Kibosho, ni Kibosho. Sasa baada ya pale, yani nasema Mungu ni kitu gani? Kama ni mke wangu niambie. Lakini mbona Mungu nisaidie. Sema nami. Nikaingia kwenye ukumbi. Naomba nikiinua hivi namuona labda kwenye kiti cha tano labda au benchi ya tano mbele yangu. Naondoka. Nikiingia session nyingine ninabadilisha. Nikiinama tu hivi nikiomba, nikiinua hivi benchi ya tatu mbele yangu. Na unajua sasa kama ameshakaa mbele yako, huwezi sikia tena injili. Yaani wewe kwa sababu hata ukijifanya kwamba uko rohoni, yani kuna jamaa mmoja alienda disco, kuna kijana mmoja alikuwa anapenda Yesu sana, aliokoka sasa alikuwa anapenda disco. Wakamwambia wewe disco sio, wakamkuta ameenda disco. Wakamuuliza kwa nini ulienda disco? Akasema no, ni kweli nienda disco, lakini nilipokuwa niko disco nilikuwa namtafakari Mungu. Eti alikuwa anacheza muziki huko anamtafakari Mungu. Hello. Unaona ninachotaka kukwambia mtu wa Mungu, swala hapa nikawa yani siwezi kutafakari nje kwa sababu naona mtu ambaye nikaama session nyingine kesho yake nikahamia balcony kule juu, nikaomba kuinuka hivi, huyo hapa. Hapo nikaondoka, nikasema sasa naondoka kwenye session zote. Naenda kwenye siku na wale wazamiaji, naenda kujiunga na wazamiaji. Nikaenda zangu kwenye maombi huko. Nikaenda huko nikapiga magoti, nikasujudu, nikaanza kupiga prayer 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 kama saa nzima. Kuja kuinuka huyu hapa. Ndio maana siwezi sahau hiyo story. Nakumbuka sana. Nakumbuka hapo sijaoa. Na wakati huo nilikuwa kwenye searching na msubiri Bwana anipe wa kwangu. Kwa hiyo ilinichanganya sana. Kwa hiyo nikatoka nje, nikamwambia Mungu, nikaenda kwenye kona moja, nikamwambia, nikaangalia juu. Nikamwambia Mungu, yani unataka wewe Yesu ukija uniache. Ndio ile kitu ikaondoka. Baadaye kaona mimi ni dada wa kawaida. Baadaye nikaona amekuja sana yule mmoja tuko naye bweni nani chumba kimoja. Bwana asifiwe. Maana nilikuwa simsalimii kwa sababu naona moto. Hem, soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 7:1 inasemaje? Kwa sababu watu hao bwana wanajifanya eti sisi wa mwaka 2000 pasa usitupe hayo masharti. Biblia ilishaona hayo, yani imeshapima kipimio, ikagundua hiki ndicho kipimo. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 7:1 inasemaje?
Basi kwa habari ya mambo yale
Basi kwa ajili ya mambo yale yapi haya tunayojadili?
mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Imeandikwa, heri mwanaume asimguse mwanamke. Unajua maana yake hiyo? Kama unaona kumsalimia, yani ukimshika mkono hivi unasikia shoti, msalimie Kichina na kusalimu katika jina la Bwana wa majeshi. Amen. Hem, soma hapa. Inawezekana watu wengine wana tafsiri nyingine. Hem, soma hapa anasemaje?
Basi kwa habari ya mambo yale mlioyaandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Heri mwanaume asimguse mwanamke. You see?
Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe,
Yeah. Full stop.
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kuishi. Maana ni kwamba lazima kinachosukuma mtu awe anatakiwa awe na mume wake na mke wake ni kitu kinachoitwa tamaa. Tamaa watu wanafikiri ndio upendo.
Kilichokuwa kinanisukuma pale ilikuwa sio upendo, ni tamaa. Ile tamaa ilipoondoka sasa ndio kuja upendo. Akanikaribisha mpaka huko Masoka. Nikaenda nikahubiri, tukapiga naye picha, kumbe alikuwa mtoto wa waziri. Umeelewa ninachozungumza? Baada ya hapo hatukuwahi kuonana tena. Rafiki yangu mmoja huwa ananiambia nitakuja kupata simu zake, lakini yani haipo tena. Nachotaka kukuambia kitu gani, mtu wa Mungu? Tamaa, watu wengi, ukiona mtu anakutamani ni rahisi kujua kwamba huyu ananitamani na huyu sio hanipendi. Tofauti ya upendo na tamani nini? Moja, nitakwambia mambo saba. Moja, upendo huwa unawajibika, commitment. Unawajibika. Upendo, tamaa haina wajibu, haiwajibiki. Ndio maana mtu anaweza kupenda na akadumu kupenda, lakini tamaa akishakupata anakuacha. Leo kuna wadada wengi wanaumizwa ndani kwa sababu mwanzoni alifikiri huyu ndio atakuwa mtu wake wa moja kwa moja na alijitunza, lakini baada ya kuona kwamba huyu anang'ang'ania anang'ang'ania, akaamua kuupa mwili wake. Matokeo yake baada ya kutumika ameachwa, imekuwa kama kiwanja kilichotumika kwenye mpira wa mazoezi. Hello. Namba 2, upendo unavumilia. Tamaa haivumilii. Unataka kujua kwamba hii ni tamaa, haina uvumilivu. Ndio maana ukimwambia si tusubiri tuoane, anasema no no no. Sasa nitajuaje kwamba unanipenda? Wewe mwambie utajuaje kwamba unanitamani? Mambo ya upendo achana nayo, hayo sio upendo. Hello? Sababu kama ni upendo atakwambia jitunze, na mimi acha niparangane nitafute mahari. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Wasichana wengi wamefikiri kwamba wanapendwa, lakini hawakupendwa. Walikuwa wanatamaniwa. Hello? Tatu, upendo una tabia ya kutengeneza. Ina create, inatengeneza. Lakini tamaa ina destroy, inaharibu. Tamaa siku zote, kwa mfano, mko bado shule au bado uko, yani mko kwenye mazingira fulani. Tamaa ikiwa iko kazini, yenyewe haijali nini kitatokea. Unajua wewe unaweza kunipa mimba au unajua nini? Yeah, haijali. Lakini atajifanya nakupenda sana sasa unajua nakupenda. Tamaa ina lengo la kuharibu. Lakini upendo ndio maana unaweza kusubiri, kwa sababu unasema hivi tusifanye hiki, inaweza kuleta madhara hayo. Haleluya. Haleluya. Namba 5, upendo hauna ubinafsi. Namba 4, upendo okay. Namba 4, upendo unakubali. Unakubali. Kukubali kwa maana yani ikitokea yani unapokea maoni. Upendo una tabia kupokea maoni, yani inaita consider. Unajali, labda tuseme hivyo. Upendo unajali. Tamaa haijali. Tamaa haijali. Upendo unajali. Tamaa haijali. Haijali wewe utasema, ukisema tu kwa kweli naomba hili jambo sio zuri, nasema wewe bwana, si unajua bwana, si, basi ndio hivyo, basi tuachane. Yaani haijali hali ya mtu. Yenyewe inajijali yenyewe. Mtu mwenye tamaa anajijali yeye mwenyewe. Hello. Ndio maana tunasema namba 5, mimi kwanza. Upendo una tabia kusema wewe kwanza. Tamaa ina tabia kusema mimi kwanza. Unataka kujua hii ni tamaa, inajijali yenyewe, inasema mimi kwanza. Upendo unasema wewe kwanza, yani iko tayari kuacha mambo yote ili wewe ufike mahali ambapo itakuwa ni pazuri zaidi. Hello. Namba 6, namba ngapi? Namba 6. Namba 5 nimesema, namba 4 nimesema upendo unajali. Tamaa haijali.
Namba 5, wewe kwanza. Upendo unasema, tamaa inasema mimi kwanza. Upendo unasema wewe kwanza. Haleluya. Namba 6, upendo hauna ubinafsi. Tamaa ina ubinafsi. Tamaa ina tabia ya ubinafsi. Yaani ukiona mtu ana yeye tu, ujue kilicho kinachomsukuma. Yaani binti au ni kijana, usipoteze muda na huyo mtu. Kwa nini yeye tu? Wakati wote yeye ana mambo yake, yeye anafikiria yeye zaidi. Lakini inapofika wakati upande wako yeye hakufikirii. Ujue huyo unakaa na mtu ambaye anatawaliwa na tamaa. Halo? Ndio maana upendo una tabia ya kusubiri. Tamaa inasema sasa, sasa. Pia ukinipa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Sasa hivi, mwambie mwenzako sasa hivi. Kwa nini ulianguka kwenye uzinzi? Kwa sababu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Lakini upendo unasema it's okay, well, tuvumilie tu. Tuna mwaka huu mmoja tuendelee kuombeana. Halafu tubadilishe haya mazingira. Unajua haya mazingira ndio yanayotuchochea. Tuwe tunakutana kanisani. Hello? Hello? Wakorintho nani? Samuel wa kwanza mlango wa 10, Samuel wa pili mlango wa 13. Historia yote utaiona ya Amnon na Tamari na Amnon na Tamari. Can you imagine? Amnon alikuwa ni wa mtoto mwingine. Tamari Amnon alikuwa amezaliwa na mama mwingine. Tamari akazaliwa na Absalom na mama mwingine. Lakini hawa mama wawili wote walikuwa wake wa Daudi. Tuko pamoja? Kwa hiyo Amnon alikuwa anamuita Tamari ni dada. Lakini Amnon alifika mahali ndani yake akatamani kuzini na Tamari. Na ukiangalia yale maelezo hiyo Samuel wa pili mlango wa 13, utaona ni kama Amnon ndani yake alikuwa ni kama anampenda. Sio kumpenda, alikuwa amemtamani. Na kwa hiyo rafiki yake mmoja akamwambia, unajua ufanyeje? Akampiga dili, akamwambia wewe mwambie mimi naumwa, nataka chakula niletewe na Tamari. Na kweli akaleta, akambaka. Hiyo ndio ilikuwa madhara ya hiyo familia ya Daudi. Hello? Hello? Muulize mwenzako, wewe uliwahi kupendwa au uliwahi kutamaniwa? Tamaa ni hisia zenye nguvu zinazomsukuma mtu kutaka faida kwenye maisha ya mtu mwingine. Tamaa ni nini? Ni hisia za nguvu zinazomsukuma mtu kutaka faida, kupata faida kwa kutumia maisha ya mtu mwingine. Hisia za nguvu. Hello? Hisia za nguvu. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Nitazungumza mambo matano tu, yako mengi lakini nitazungumza angalau matano au kwa kifupi. Jambo la nne, tunza mawazo yako. Mawazo, hem, sema mawazo. Sema mawazo. Sema mawazo. Hem, sema mawazo. Wangapi huwa wanakuwa na mawazo mbalimbali? Mawazo, hem, sema mawazo. Angalia, mawazo ni zao la hisia. Mawazo ni zao la five senses, tunaita nini? Milango mitano ya ufahamu. Mawazo yanazaliwa kutoka kwenye milango mitano ya ufahamu. Kile ulichoangalia, ulichosikia, ulichonusa na kuonja na kuona. Sasa haya mambo usipotunza mawazo yako, kuna uwezekano mkubwa sana hayo yani hizo milango mitano usipoitunza kule unakoielekeza itakuja kuzalisha mawazo, na mawazo ndio yanaozaa maneno, na ndio yanazaa matendo, ndio yanazaa tabia, na ndio yanazaa maisha. Unataka kutawala hisia zako ili usiingie kwenye uzinzi, tawala sana mawazo yako. Na unayatawala namna gani? Hakikisha upeleki Hiyo milango mitano ya ufahamu kwenye vyanzo ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano, ukianza kuangalia pornography, picha za uchi kwenye internet. Kwa hivyo vyote tu itakapofikia kuna mahali utaelekea. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Nasema kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Angalia Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 na 34. Nisaidie kuangalia hapo. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 na 34.
Biblia inasema mstari wa 33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Tumieni akili ipasavyo,
Itumieni akili ipasavyo,
wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
kwa maana wengine hawamjui Mungu. Najua mawazo, wale marafiki zako wa karibu. Hii Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hii Biblia ya Kiswahili. Kiingereza inasema bad company corrupt good character. Yule unayeshirikiana naye, rafiki yako wa karibu, anachangia sana kujenga maisha yako. Kwa nini? Sababu ndio wakati wote utakuwa unasikiliza mawazo kutoka kwake. Muulize mwenzako, rafiki yako ni nani? Hebu nisomee kitabu cha Mithali 16:29. Haleluya. Anasemaje?
Mithali 16,
29.
Biblia inasema mstari wa 19, Mithali 16 mstari wa 29 anasema mtu mkali humshawishi mwenzake,
29. Mtu mkali humshawishi mwenzake,
humuongoza katika njia isiyo njema.
alafu anamuongoza kwenye njia isiyo njema. Marafiki, ukiwa na rafiki mbaya atakuongoza njia isiyo njema. Mithali 13:20 anasemaje?
Mithali 13:20 anasema enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda pamoja na wenye hekima, nao utakuwa na hekima.
nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu
Rafiki wa mpumbavu ataangamia.
ataumia.
Vijana wengi wameanguka kwa sababu marafiki wameleta mawazo ndani yao. Hello? Angalia Mithali 18:24 anasemaje?
Mithali 18:24 anasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe,
Anayejifanya anatafuta kuwa na marafiki wengi ni kwa uangamizi wake mwenyewe.
lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Lakini yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ninachotaka kuambia watu wa Mungu, nimezungumza vitu vingi kidogo hapa na siku nyingine tutakuja kuendelea na vitu vingine. Ni hivi watu wa Mungu, kama unataka kuwa salama, angalia rafiki unayeambatana naye. Angalia. Ndio maana hapa kanisani huwezi sikia mchungaji anasema wewe usiwe na rafiki na huyu, wewe usiwe na rafiki na huyu. Kuweni marafiki. Lakini wewe rafiki wako ni nani? Yule rafiki wako kama ana njia ambayo sio sawa sawa, hana mwelekeo, uwe yana atofanyeje? Hao marafiki watakuchota tu. Mwenzako, wewe rafiki yako ni nani? Sasa tatizo linalotokea ni kwamba watu wanataka kuwa na marafiki wengi ili eti aonekane anapendeka na watu wengi. Wewe nikwambie, Biblia inasema anayejifanyia marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Kwa sababu kinachotokea, sisemi usio na marafiki, lakini ukweli ni kwamba namna ya kuchagua marafiki katikati ya wengi ni kazi sana. Kwa hiyo utakuta ili uweze kumaintain marafiki, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko. Sasa uwapendezeshe wote hao, wewe lazima uwe kinyago. Yaani maana ni kwamba huna hisia, ni kama kinyago tu ndicho kinaweza kubebwa kila mahali. Lakini mtu ambaye ana akili timamu lazima ujue nani ambaye atajenga maisha yangu ya kwenda mbele. Sasa unakutana, anaanza kuhadisia, unajua pale kanisani, hey, kuna hili, hey, yule dada fulani, yule kaka fulani, yule nini, unaona ile panki yake, si nini? Yaani ndio story hizo. Na wewe haleluya, haleluya. Wewe Yaani baada ya muda na wewe utakuwa hivyo hivyo. Yaani ukitoka hapo na wewe utaenda kupiga hizo story. Kwani usikutane na rafiki ambaye anakujenga? Muulize mwenzako, rafiki yako ni nani? Unajua kwa nini? Kwa sababu kila rafiki uliyempa nafasi kubwa ana nafasi, yani kila rafiki unayempenda ana nafasi kubwa ndani ya moyo wako. Nisomee andiko la mwisho wa Korinto wa pili 7:1 inasema. Korinto wa pili mlango wa 7 mstari wa pili a. Wakorinto wa pili mlango
Mlango wa 7,
mstari wa pili a inasemaje?
Wakorinto wa pili 7:2a. Tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Tupeni nafasi mioyoni mwenu. Unajua hilo neno? Paulo alikuwa anawaambia hawa tupeni nafasi mioyoni mwenu, sababu alijua ndani ya moyo wa mtu kuna nafasi. Ndani ya kila mtu kuna nafasi. Rafiki mzuri ni yule anayekukanya. Soma Mithali 27:6 na 17. Mithali, inawezekana unajiuliza sasa, huyu nitapataje rafiki mzuri?
Mithali 27:6 na Mithali
27:17.
6 anasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini,
Jeraha utiwazo na rafiki ni amini.
ni amini,
Rafiki mzuri atakutia majeraha. Majeraha inazungumzia nini? Inazungumzia kwamba unapoenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, atakwambia Amos, hapo sio. Kwa utaondoka umekasirika. Yaani wewe, lakini ukienda ukakaa mwenyewe ukafikiria alichokuambia, utagundua huyu ndio rafiki wa kweli. Jeraha utiwazo na rafiki ni amini.
bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Kubusubusu kwa adui ni kwingi. Yaani kuna watu huwa wanalenga tu chipsi zako. Kwa hiyo hawezi kukuambia makosa yako. Yeye anacholenga anataka achukue advantage, yani akuvune wewe. Kwa hiyo kile ukimletea story anaogopa kukuambia ukweli, sababu atapoteza hiyo nani chips. Atapoteza vinauli anavyovipata kutoka kwako. Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Lakini nikwambie kitu kimoja, ukiwa na rafiki wa kweli atakukemea kwamba hiki sio sawa sawa. Nakaa na angalia mstari wa 17 anasemaje?
Mstari wa 17 anasema kwenye Mithali 27, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso.
Chuma unoa chuma. Ndivyo mtu anavyounoa uso wa rafiki yake. Unakaa na mtu ambaye maisha yake yote ni uzinzi. Unajua kabisa ni maisha yake ni uzinzi. Biblia inasema jitengeni na hao watu. Wewe uko naye. Oh. Wewe yani wewe unataka kuwa chuma, alafu unakaa na mtu mbao. Hawezi kukunoa. Chuma unoa chuma. Ndivyo mtu anavyounoa uso wa rafiki yake. Rafiki mzuri atakunoa. Muulize mwenzako rafiki yako ni nani? Mithali 28:23. Nifunge kompyuta yangu. Haleluya.
Mithali 28:23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali,
Inasemaje? Amkemea mwenzake, niombe mtu wa kiburi aende pale.
zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Amkemee rafiki yake atapata kibali. Nimeshazima na kompyuta. Wangapi wampata kitu leo? Wangapi wampata kitu leo? Nimeongea mambo kati ya 14 niliyokuwa nimeandaa, lakini angalau nimeongea hayo mambo 4 kati ya 14. Nachotaka kuwatia moyo vijana wa CRC, uzinzi in summary ni dhambi mbaya sana. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kitu kinachoitwa uzinzi, uzinzi ni mbaya. Mgeukie mwenzako kumwambia uzinzi ni mbaya. Haijalishi ni nani anakuambia hiyo kitu ya uzinzi. Haijalishi ni nani anayekuambia. Wasichana mnisikilize vizuri, kwa sababu nyie huwa mnapenda kwa kupitia moyoni. Hawa vijana unaoona wanaanziaga kwanza kwenye kichwa. Hello? Yaani mpaka mwanaume akuweke kwenye moyo, amechukua hatua za kueleweka. Usifikiri inakujaga tu hivi hivi. Wanawake wanaanzaga moja kwa moja, anaweka moyo. Ndio maana akikuacha unaumia. Lakini mtu wa Mungu, kama unataka kuwa na maisha mazuri, Jiepushe na uzinzi. Hello? Jiepushe na nini? Na uzinzi. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Jiepushe na uzinzi. Jiepushe na uzinzi. Na mnisikilize vijana. Ukikaa na mwanamke ambaye hahudumiwi vizuri nyumbani, yani ni mke wa mtu lakini hahudumiwi vizuri, au ni kijana ameoa lakini hahudumiwi vizuri nyumbani, ni rahisi kujua, kwa sababu hataanza kukutongoza. Nimesemaje? Au hamtaki kusikia ninachozungumza? Nasema hivi, ni rahisi kujua huyu mwanaume anahudumiwa vizuri nyumbani, kwa sababu hana, yani wala hana dalili ya kukutongoza, kwa sababu anaridhika nyumbani. Au ni mwanamke anaridhishwa nyumbani. Lakini ukute ni mwanamke ambaye aliridhishwi nyumbani, itakuharibu tu wewe kijana. Itakuharibu, utashtukia tu yani umeingia kwenye kingi. Na wewe kama hujui unasema kwa sababu yule yuko karibu na mchungaji, mimi simo. Mtu yoyote hata awe karibu yangu. Ninachotaka kusema hivi, mimi simo, mimi sirigadi mambo ya uzinzi. Uzinzi ni uzinzi. Naomba unisamehe pale popote nilipokukosea. Mbele ya madhabahu hii ninakiri nilikukosea, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Sitarudia tena, na unijalie neema nisirudie tena, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninasimama hapa kama mtumishi wako kuwatangazia kila mmoja aliyoko hapa ya kwamba kwa kuwa wameungama mbele zako, ninaomba uwasamehe. Kuanzia sasa, chochote ulichoungama na kutubu mbele zako, mbele zake, Mungu amekusamehe katika jina la Yesu. Kuanzia leo unapotoka hapa, nenda usimtende Mungu dhambi katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.